Kwani mume kama ni bakhili na anatoa amri, je, anapaswa pia kuweza alikuwa anasema kuabudu, si kuabudiwa, lakini ni kuweza kumcha, nitasema kumcha nimesema kumtii bila shaka.
Kumtii.
Nafikiri ametafuta neno hapo lakini akalibandika hilo hilo.
Kumtii.
Asante sana.
Akana mke wewe.
Ni swali ambalo anaweza kuliuliza bila shaka, kama mume ni bakhili, je, anapaswa pia kuweza kutiiwa?
Bakhili kama nilivyosema ni kwamba itakuwa ni ile haki mwanaume amemnyima mkewe haki. Nafikiri eleza Abu Shuraim kwamba jambo la kwanza ni anafaka, kumpa chakula, kumpa mavazi, kumpa mahali pa kukaa. Sasa tukujua ubakhili huu ni katika kula, ni katika mavazi, na ikiwa ni kula pia inazuia, basi umeruhusiwa mwanamke kuweza kuchukua, kumuibia yule mwanamume mumeo, lakini kiasi ambacho kwamba kitatosheleza. Mfano pengine chakula tu shilingi 100 kwa siku ambao haitoshi, na wajua pesa yake inaweza kama fulani. Na yeye aliambiwa mmoja katika mke wa masahaba akamwambia, chukua zile pesa, lakini uchukue kiasi tu, sio uzidishe ukachukua zaidi, chukua kiasi ambacho kwamba kinatosheleza katika mahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo kumtii mume awe ni bakhili, ndio pale mnakaa sasa mnazungumza. Ukiona kwamba amekushinda, basi ndio masuala mengine sasa. Ikiwa toka mume hawezi kutekelezea kula, hakupi mavazi, mahali pa kuweka pia hapako sawa, basi lazima uangalie swala lingine, kuzungumza na kuelewana njia gani ambayo itakuwa ni mwafaka. Lakini na wewe mume ambaye utakuwa afanya mambo hayo, ana uwezo wa kumtekelezea mkewe kila kitu, kisha ndio itakuwa ni dhulma amfanyia yule mke.
92942. Katika jumbe nyingine hapo nasema asalamu alaikum Kibwanga na mashaka studioni.
Waalaikum salaam.
Anasema mimi ni anatoa mfano wa kwamba jirani yake amekuwa na mume wake, huyo mwanamke amekuwa akimtii kila kitu mume wake, lakini mume mwenyewe ni mlevi wa kupindukia. Anapokuja na kutaka aamrishe kitu fulani, je, katika yule mume mlevi na ameweza kuamrisha, je, anafaa kuweza kutii ile amri ya mume mlevi? Ndio swali ambayo ameweza kuliuliza hapa.
Tayib, ni kwamba yule ni mume wake, na hiyo tabia ya ulevi ni tabia mbaya. Kwa hiyo mwanamke kwanza atarajie au ataradhilie kwamba hiyo tabia au huo uraibu kwamba nao aachane nao kwanza. Ameshindwa kuachana nao, basi atafute namna ya kuachana, kwenda kutafuta haki yake, kwa sababu ikiwa ni mlevi hakuna kuelewana hapo, kwa sababu ni mlevi, basi atafanya vile anavyotaka yeye, si ndio? Kwa hiyo kama kumshauri ni kwamba wakae wazungumze, awache ulevi, hawezi kuacha ulevi, basi atafute njia nyingine ya kuweza kupata maisha yake.
Sasa amekuja ametoa amri, lakini ndani ya ulevi.
Ikiwa ni kinyume na sheria, huwezi kumtii.
Lakini ni pale pale tunapoambiwa kwamba ulevi ndio mama wa madhambi, na vile pia kuna kauli ambayo inasema imetoka hii, lakini kuna kauli ambayo inasema kwamba nikumbuke, nitakukumbusha Sheikh, lakini ni kwamba mtu anapokuwa katika ulevi huwa hayuko katika hali yake, na mtu akiwa katika ulevi ama hasira hafai kutoa talaka.
Naam.
Naarifiwa kwamba mtu hafai kutoa talaka kama mtu ako na hasira, tuseme ako katika hali ambayo labda ni ya hasira na vile vile pia ulevi.
Yaani kwa ufupi ni kwamba ikiwa ni mlevi au kuamrisha jambo ambalo kwamba si kinyume na sheria, kanipikie au kafanya hivi kafanya hivi, maadamu ni mume wako waweza kufanya nini? Kumtii. Lakini kuamrisha hata kama ni mlevi, hata kama si mlevi, au kuamrisha kinyume cha sheria, basi huwezi kumtii yule. Lakini kwanza atafute dawa ya kuweza kuondosha tatizo la ulevi, yeye na uwe mume ambaye kwamba ni mke wa jirani yake, ampe ushauri aweze kumaliza kwa. Ama tukija mambo talaka, kwa wasema hakuna talaka ya hasira wala ya furaha. Ukitoka na hasira ukitoa talaka ni talaka tu. Ukiwa na furaha wacheka utoa talaka ni talaka tu.
Okay.
Naam.
Haya. Anasema asalamu alaikum, Kibwanga, nimewapata kuchelewa, lakini nauliza huyu mke na mume, nani ambaye ana haki zaidi ya mtoto, kama mume ndio anafaa kuabudiwa na mke wake?
Wa alaikum salam.
Okay, nani ambaye ana haki zaidi ya mtoto kati ya hawa wawili, na ilhali mume ana sauti zaidi kuliko mke wake?
Kisheria mtoto hukaa na mama, Mpaka awe na miaka 7 katika sheria ya kidini. Mtoto aweza kupokonywa mama ikiwa mama hana malezi mazuri, hana tabia mzuri, kuhofia asije akamwambukiza yule mtoto tabia mbaya. Lakini mtoto akishafika mpaka miaka 7, sasa hapo ni mtoto ambaye kwamba yuelewa, anaweza kujisaidia. Mama aweza kumwangalia, aweza kukaa wakasikizana wakaelewana. Hawezi kumwangalia, baba aweza kumwangalia, na vivyo tangalia baba, je, kumwangalia mtoto ana tabia mzuri yule baba naye pekee hana tabia mzuri, naye pia hapewi mtoto. Au yule mtoto kama anavyosema aweza kuweka wale mashafahamu, wataka kwenda kwa nani? Mimi nitakwenda kwa mama, yalla mama akamchukua, kwenda kwa baba, baba akamwenye kumchukua. Sikwambia ni mamlaka yote basi mpaka mtoto mchanga aweze kumchukua. Shakuja makesi zetu hizo kama kwa ofisi zetu, mtoto bado yanyonya, ati baba amtaka aenda kamlee mtoto. Hii hata akilini haingii. Kwa mtoto huwa na mama ikiwa pengine hana malezi mazuri, kwa hiyo kumaliza kunyonya ndio hapo sasa aweza kupewa mama wa baba au baba mwenyewe kama ana malezi mazuri aweza kumwangalia yule mtoto.
Tayeb.
Msikilizaji, labda kufikia hapo nafikiri hatutakuwa na la ziada. Nipishe Abu Shuraim, labda lako la mwisho sekunde kama 30 hivi, alafu Sheikh Abu Hamza pia nawe aweze kufungia kipindi.
Sheikh Abu Hamza.
Ustaz Mahmud, leo kwamba haji umelala wapi? Au ni hiyo kesha?
Nimesema Sheikh Abu Shuraim atupe kauli yake ya mwisho, alafu Sheikh Abu Hamza afunge kipindi.
Abu Hamza.
Lakini kabla hapo tumsikie, labda tunaweza mpata huyo. Leo sote hapa. Hamna muda. It's okay. Sheikh Abu Shuraim, saa wakati ni wako.
Naam, bismillah wa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi tu ni kuwakumbusha ndugu zangu ya kwamba tukitaka kufanya jambo lolote, ima tukiwa ndani ya ndoa, ima ikiwa nje ya ndoa, basi kwanza tumfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Basi bila shaka utaona ni namna gani unavyoelekea katika njia mzuri. Lakini ikiwa ukitaka kufanya jambo wafanya tu bila kufikiria, basi utajikuta mara tu tayari ushaingia katika matatizo. Ikiwa ni kukosana na mume wako, ikiwa kukosana na mke wako, ikiwa kukosana na jirani yako, ala kuli hali ukiona wataka kufanya lolote, wewe mfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Mtume asema ukitaka kufanya jambo lolote, kwanza fikiria mwisho wake lile jambo. Ukiona jambo zuri la kumridhisha Mwenyezi Mungu ulifanye. Ukiona jambo baya la kumkasirisha Mwenyezi Mungu uachane nalo. Naam.
Naam, kwa upande wangu ni kuwahusia ndugu zangu hasa katika ndoa, kutengeza ndoa, kuwa na maneno mazuri, maneno matamu, kusameheana, kumwambia mke wako pole au mume wako pole, samahani, maneno ambayo kwamba yenye kuvutia katika majumba, kumwambia mume wangu nakupenda, mke wangu nakupenda, kile anayozungumza kwamba watu sema ni kizungu, I love you, majina mazuri kumpa yule mwanamke au mume, ili kutengeza zile, kuliko majina ambayo kwamba wewe Abdalla, wewe Fatuma, lakini mamake fulani, mke
Tayeb.
Ndio.
wangu akivaa vizuri, mwambie mke wangu umependeza.
Pongeze.
Ndio.
Umeshaona? Kwa sababu usipomwambia wewe kupendeza, ataambiwa na wengine, mke wangu fulani umependeza leo. Sasa ametoka nyumbani, mume hukumwambia amependeza. Sasa wewe mwenyewe kumwambia kupendeza, kupendeza, mwisho atapendeza zaidi. Kwa hivyo kupongezana, kusaidiana katika nyumba, bila shaka kupika, mwanamume pika, kufua nguo, yote katika kutengeza ile mahaba katika nyumba.
Bila shaka. Lakini sio kwamba kila siku poe jiko kwa hiari yako.
Kwa hiari hayo ni masala tutazungumza haji, ushasikia?
Uko kupika huko. Hapo kwa kupika pagumu.
Ushasikia? Hayo ni tazungumza kifupi tu kuonyesha kwamba haiwi kwamba ni mwanamke ni mwenye kupika tu, mume bali naye pia afanye nini? Upike.
Okay.
Tukizungumza tutajua tutafika mada nyingine na time zimeisha inshallah.
Asante sana. Asante sana Sheikh Abu Shuraim, asante sana Sheikh Hamza, asante sana kwa kuweza kuja.
Bwana leo ni pa Hamza au ni leo nibandika hilo sawa.